Habari zaidi zinaeleza kutokea huko nchini Kenya, watu sita wameuawa baada ya kupigwa risasi katika maandamano ya Azimio la Umoja Kenya yaliyohusisha vurugu kati ya polisi na waandamanaji. Kati ya waliouawa, watatu walipigwa risasi katika mji wa Kitengela, mmoja huko Emali na wawili walipigwa eneo la Mlolongo, kaunti ya Nairobi. Takribani watu sita walifariki dunia mwishoni mwa wiki iliyopita kufuatia maandamano hayo, na sasa idadi ya vifo kufikia 12. Kwa mujibu wa polisi, zaidi ya watu 10 ni majeruhi. Mtandao wa National unaeleza kuwa waandamanaji huko Emali walichoma gari la polisi na kurusha mawe kwenye majengo ya benki moja, hali iliyosababisha shughuli za kiuchumi kusimama. Waandamanaji hao wanaoipinga serikali wanadaiwa kujihusisha na uporaji pamoja na kuharibu miundombinu pembezoni mwa barabara eneo la Mlolongo jijini Nairobi. Pia madereva wa usafiri wa umma katika sehemu tofauti za nchi waligoma wakidai bei ya mafuta ipo juu. Kaunti zilizoshiriki maandamano hayo na barabara kufungwa ni Kisii, Nyamira, Migori, Kisumu, Nairobi, Nakuru, Machakos, Murang'a, Mombasa na Kilifi. Hali hiyo ikiwa inaendelea, mgogoro na mgomo wa madereva daladala nchini Kenya nao unashika kasi. Wananchi katika baadhi ya maeneo walazimika kutembea ili kufikia maeneo yao ya kazi. Mjini Nyeri, vituo vitatu vya mabasi vilibaki bila watu baada ya wafanyakazi kuitikia wito wa mgomo huo. Madereva waliokuwa wamegoma walifanya msako kuwatafuta waliokuwa wakiendelea na shughuli zao na kuwafukuza. Dereva wa daladala mjini Nyeri, Onesmus Githinji, alisema hawataruhusu baadhi ya wenzao kuendelea na kazi huko wao wakiwa kwenye mgomo. Hata hivyo, wananchi katika mji huo ambao ni ngome ya makamu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua walijiunga na maandamano hayo ya kupinga gharama za juu ya maisha. Taarifa hii itaendelea. Mimi ni Mr. Kibaoni.